Hii kijana ni mbaya, ataharibu. We ongea, hii kijana hapana. Nikasema kama Methu haongei, mimi siongei, na mimi nisipoongea hata we hutaongea. Tukapatia Methu, akampatia maneno. Sasa nimeona huyu mtu anaitwa Soprano ati akienda kuomba msamaha juu yetu, na yeye siku Uhuru alikuwa president, huyu Soprano alimsomea na akamwambia sisi tunakuheshimu, hatukuogopi. Huyu Ruto aliambia Uhuru tunakuheshimu, hatukuogopi. Sasa Methu akimwambia Ruto tunakuheshimu, hatukuogopi, iko makosa? Kwani nyinyi watu ya Biri mnaogopa Ruto? Mnaogopa Kasongo? Mimi najua watu ya Biri mnaheshimu Kasongo, lakini mnaheshimu Kasongo lakini ama mnamuogopa? Sasa nikuulize wewe Soprano, wewe unaenda kuomba msamaha ati juu yangu na Methu. Kabla hujaomba msamaha juu yetu, wewe kwanza uombe wa Kenya msamaha kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa waziri ya Interior, si ndio? Wewe Soprano, ukimaliza kuomba msamaha kwa sababu ya kutumika kama CS Interior kuteka nyara na kuua watoto ya Gen Z, uombe wa Kenya msamaha kwa kusambaratisha vita dhidi ya pombe haramu, kwa sababu tulikuwa tumemaliza, wewe ukasambaratisha hiyo vita, ukarudisha pombe kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Wewe Soprano, kabla hujaombea sisi msamaha, uombe msamaha kwa kutumia pesa ya Wakenya vibaya, kutumia shilingi milioni 8 kila siku kukoboa mahelikopta kuzunguka Kenya kudanganya Wakenya, si ndio? Ati areretwo ati acindane na niĩ nĩ Kasongo no ahote rĩu erwo athiĩ atĩ kwaria na andũ gũcindana na niĩ rĩ, andũ no gũtheka. Arũgama kwaria rĩ, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende, aende asiende. Mimi nilisema juzi hapo Kenyatta National Hospital, nikatangaza ya kwamba iko shida, manurses hawana dawa, hawana gloves, pesa yao hailipwi ile ya deductions, hakuna chakula Kenyatta National Hospital, pesa nalipwa kwa eCitizen, Kasongo ameiba. Leo wamegoma, wagonjwa wamepata shida pale, wagonjwa hawana chakula, hakuna dawa, hakuna chochote. Na nilisema wewe Kasongo unasema wewe ni patron ya Nairobi Hospital ambaye ni private hospital. Wachana na private hospital, enda shughulikia maneno ya Kenyatta National Hospital ambaye ni public hospital, ndio tujue wewe unasema ati uko na kilo za kutosha, tujue wewe ni rais, si ndio? Sasa tumeona goons wamejaa Kenya, na sisi tunataka tueleze hakuna goons. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo, na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu alafu waseme ni goons. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons, ati ameunda special police unit to deal with goons. Wewe Murkomen, wewe ndio mwenye goons mkiwa na Kasongo na Omolo. Utateua special unit namna gani to deal with the goons na wewe ndio mwenye goons ya Kenya?